Sisi kama Benki ya NMB tunaona fahari kubwa sana kuungana na kufanya shughuli za pamoja ambazo zinalenga kuliendeleza taifa letu. Na kwa mwaka huu kama kauli mbiu inavyosema, juhudi endelevu kati ya serikali za mitaa, za tawala za mitaa kwa jamii na jamii katika kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi, Benki ya NMB inaona fahari kubwa sana kuungana na jumuiya hii katika kuendeleza mapambano ya kuhakikisha jamii tunayoishi ni jamii salama, na hasa kwa kulinda mazingira, na kwa kulinda mazingira ndio tunaweza kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Benki ya NMB katika kulifanya hilo, kwanza imeanza kampeni. Nikutaarifu Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba kwa mwaka huu katika kutenga ile asilimia ambayo tunairudisha kwa jamii, tumelenga sasa, tumeongeza wigo wa mambo manne. La kwanza tulikuwa tunafadhili kwenye eneo la elimu, afya na majanga yanayoikumba nchi yetu, lakini sasa tumeungana na jamii kwenye eneo jingine la mazingira. Kwa mwaka huu wa 2023 Benki ya NMB imetenga shilingi bilioni 6.2 ambazo zitalenga kuangalia maeneo hayo manne niliyoyataja: elimu, afya, majanga pamoja na mazingira. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakabidhi ufadhili wetu kwa LVRLAC. Kama alivyosema mwenyekiti, ufadhili wetu ni wa zaidi ya shilingi milioni 50 na tutakabidhi hundi ya shilingi milioni 20 na tisheti, lakini na ukumbi wetu ambao utatumika kwa ajili ya mkutano yetu utakuwa ukipambwa na benki ya NMB.
Mkutano wa mwaka huu utakuwa na shughuli zifuatazo. Kwanza itakuwa ni kampeni ya usafi na mazingira ambayo tutaifanya katika halmashauri yetu ya manispaa ya Ilemela. Alafu pia tutakuwa na mkutano wa wadau mbalimbali ambao tunashirikiana nao katika swala zima la uhifadhi endelevu wa ziwa letu la Victoria. Siku ya tatu tutakuwa na mkutano wetu sasa mkuu ambapo tunakwenda kujadili utendaji wetu wa mwaka mzima ambao tumeshirikiana katika hizi halmashauri 42 pamoja na zile 130 ukichukulia ukanda wetu wote wa ziwa Victoria. Na mwisho nitoe shukrani kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake makini ambao mara zote umetoa miongozo na ambayo sisi wa LVRLAC ndio tumekuwa tukitembea humo katika kuhakikisha kwamba tunakwenda kutoa huduma stahiki na ulinzi katika ukanda wetu wa ziwa Victoria.
Wananchi wajitokeze kushiriki katika kampeni ya usafi na kutunza mazingira ili kuunga mkono juhudi za kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi.
Tarehe 30 tutakuwa na mkutano wa wadau ambao utafanyika Rock City Mall, ambapo tutakuwa na wadau mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi, na wengine ni wawakilishi kutoka katika balozi zilizoko hapa nchini, kwa lengo kabisa la kuzungumza shughuli na jitihada zinazoendelea katika bonde la Ziwa Victoria kwa ajili ya maendeleo ya wananchi na kutatua kero za maendeleo. Na siku ya 31 mwezi wa March tutakuwa na mkutano ambao ni mkutano wa jumbe, ni hapo hapo Rock City Mall, na mkutano huu umelenga kujadili shughuli zetu za jumuiya, lakini pia kupata mustakabali wa yale yaliyoko mbele kwa ajili ya maendeleo ya wananchi na kuunga juhudi za serikali.